Kiongozi wa kundi la Wagner ambaye pia ni adui wa uongozi wa Putin auawa. Taarifa kama ilivyoandikwa na mwandishi Elvan Istanbul. Mimi ni Mr. Kibaoni. Mkuu wa jeshi la kukodiwa la Wagner Yevgeny Prigozhin aliyekuwa kwenye ndege iliyoanguka au kuangushwa nchini Urusi na kusababisha vifo vya watu 10, naye ni miongoni mwa waliofariki dunia. Awali, kituo cha Telegram kinachohusiana na wanajeshi wa kundi la Wagner kinachoitwa Grey Zone kiliripoti kuwa ndege hiyo ilishambuliwa na ulinzi wa anga katika eneo la Tver kaskazini mwa Moscow, na watu kudai kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin ana mkono wake katika tukio hilo. Ikumbukwe mwezi Juni mwaka huu, Prigozhin aliongoza jaribio la uasi dhidi ya vikosi vya jeshi la Urusi. Ni miezi miwili kamili sasa tangu tukio hilo litokee. Shirika la habari la TASS lilisema ndege hiyo iliwaka moto baada ya kuanguka ardhini baada ya kudunguliwa. Kabla ya tukio hili, awali kulikuwa na maswali yaliyoendelea kuulizwa kuhusu aliko kiongozi huyu wa kundi la mamluki la Wagner. Kiongozi huyo wa kundi la Wagner alitangaza kuwa adui wa utawala wa jeshi la Urusi kutokana na yeye mwenyewe kuwatuhumu kuwa na uwezo mdogo wa kuendesha vita vya Ukraine na Urusi. Kufuatia kutokuwepo na uhakika kuhusu kifo cha kiongozi huyo wa Wagner, wafuasi wake wameinyoshea kidole serikali ya Urusi na wengine wameitupia lawama Ukraine. Katika jengo la ofisi za kundi la Wagner liliopo mjini St. Petersburg, taa ziliwashwa katika umbo lenye kuonyesha alama ya msalaba ambayo imetafsiriwa na wengi kuwa ni ishara ya kuomboleza na kutoa heshima kwa Prigozhin. Prigozhin aliyekuwa na miaka 62 aligonga vichwa vya habari duniani kote baada ya kuongoza uasi uliodumu kwa muda mfupi dhidi ya mamlaka ya Urusi mnamo Juni 23 hadi 24 mwaka huu. Wakati wa uasi huo, wapiganaji wa Wagner walizidungua helikopta za mashambulizi za Urusi na kuwaua marubani wasio na idadi huku wakisonga mbele kuelekea mji mkuu wa Urusi, Moscow. Jeshi la Urusi lilighadhibishwa na kitendo hicho ambacho Rais Vladimir Putin alikiita kuwa ni usaliti uliotishia kutumbukiza Urusi kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe. Uasi huo wa Wagner ulisitishwa kufuatia makubaliano yaliyoshuhudia Prigozhin akiridhia kuihama Urusi na kwenda taifa jirani la Belarus. Hata hivyo, tangu wakati huo alikuwa na ruhusa ya kufanya safari bila kizuizi ndani ya Urusi. Tangu kusambaa taarifa za ajali hiyo na uwezekano wa kuwa Prigozhin ni miongoni mwa waliopoteza maisha, maoni yamezidi kumiminika kutoka kila pembe ya dunia kuhusu kile kilichotokea. Rais Joe Biden wa Marekani alipoulizwa na waandishi wa habari kuhusu mkasa huo, alijibu hana taarifa za kutosha, lakini hakuna kinachomshangaza, akisema karibu kila kinachotokea nchini Urusi kina mkono wa Rais Vladimir Putin.